Naam, habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Kisiwa Online TV, na leo katika K Sport ya Kisiwa Online TV tumekuletea mtanange baina ya timu ya Butiama FC kutoka pande za Miburani pale na timu ya Noa kutoka pande za Mlongo, na matokeo mpaka dakika 90 zinakamilika ambapo timu ya Butiama imempiga bao 2-0 timu ya Noa FC, na magoli yakifungwa na Abduli Banda kipindi cha kwanza dakika ya 27 na dakika ya 63 kipindi cha pili Ahmadi Rashidi alifanikiwa kufunga bao la pili na kuisababishia timu yake kupata matokeo ya bao 2-0. Tulibahatika kuzungumza na makocha pamoja na makapteni, lakini pia na mashabiki mbalimbali ambao wamekuja kutazama mtanange huu.
Football kama football maana yake na matokeo matatu, kuna draw na kufungwa na kushinda. Kwa football unatakiwa kila matokeo katika matatu hayo maana yake upokee. Kama ni kocha, kama ni benchi la ufundi, ni vitu ambavyo vinatokea, kama mchezaji pia ni vitu vya kawaida hivyo. Kubwa ni maandalizi tu, maandalizi na kuangalia umefungwa kwa ajili gani na kufanya njia mbadala kwa mechi inayofuata ili upate matokeo basi.
Mmeridhika na matokeo ya leo?
Hii ulizike usilizike, maana ni kitu ambacho kinatokea katika football kama nilivyokuambia, mpira una matokeo matatu na sare, unashinda na kufungwa. Kwa hiyo kile ambacho utachokipata katika ndani ya uwanja ulizike nacho, maana sio masumbu kusema labda mtatafutana tena nje ya uwanja.
Asante, asante, asante. Naongea na kapteni. Ndugu, habari yako bwana?
Nashukuru Mungu.
Ndio, eh. Niambie matokeo ya leo.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo salama salimini. Pili, napongeza wachezaji wenzangu, tumepambana kadri ya uwezo wetu, tulifanya maandalizi isipokuwa tu baadhi ya mapungufu fulani hivi yametukosti na wenzetu wapata nafasi wameweza kuzitumia.
Vipi benchi ya ufundi?
Benchi la ufundi kwa kweli tulifanya mapungufu, kulikuwa na mapungufu fulani hivi, lakini bila shaka mwalimu ameyaona na tutajipanga kwa ajili ya mchezo unaokuja ili kufanya vizuri.
Uko katika mchezo wa leo unajipa matumaini gani?
Matumaini yapo kwa sababu bado ligi inaendelea na hatutoishi hapa. Kwa hiyo tutaenda kuendelea mazoezini, tutajipanga vizuri ili kuweka vizuri mchezo unaokuja.
Mchezo ujao unategemea ucheze na timu gani?
Mchezo unaokuja nadhani nitacheza na Fama FC ya Kitoni. Kwa hiyo mimi nadhani kwa wachezaji wenzangu pamoja na benchi la ufundi tutajipanga vizuri tuweze kufanya vizuri mchezo unaokuja.
Asante. Kocha, habari yako bwana, jitambulishe.
Safi, habari. Kwa jina naitwa Sulemani Mzee Jewe, ni kocha wa Butiama FC maarufu Robertinho.
Umechukuliaje ushindi wa leo?
Ushindi wa leo kwangu umekuwa ni furaha kutokana ilikuwa kupoteza gemu ya leo nilikuwa ndo tayari nimeshapoteza mwelekeo kwa sababu ningekuwa ndio nimeshatoka katika mashindano.
Asante kwa hilo. Kapteni, habari?
Safi.
Jitambulishe.
Kwa jina naitwa Juma Ngwame, kapteni wa timu ya Butiama FC.
Unachukuliaje ushindi wa leo?
Ushindi wa leo mimi nauchukulia vizuri kwa sababu ukizingatia mchezo uliopita tulipoteza dhidi ya Kitoni 2-0. Kwa hiyo kikubwa ambacho tumekifanya, tulifuatisha maelekezo ya walimu na kuweza kuangalia wapi tulikosea ili kuweza kujirekebisha, na maana tukaweza kupata matokeo kama haya leo. Mimi nawaambia kwamba kikubwa waendelee kutuamini kwa wale mashabiki na nini, waendelee kutuamini. Mimi nadhani tutafanya vizuri inshallah. Sisi mechi tumeshamaliza. Kikubwa kilichobakia tunasubiria mchezo wa mwisho ambao utacheza na Arusha na Kitoni. Kama endapo atakayeshinda ndipo ambapo itaangaliwa nani anapita nani anabaki. Kwa hiyo kikubwa sisi tunasubiria matokeo ambayo yatatokea kati ya mechi hiyo. Basi tukipita basi tutajiandaa na mchezo unaofuata.
Unampa pongezi gani Mheshimiwa Diwani ndugu Shomari Said Malengo huko kuandaa mashindano hayo?
Mimi namshukuru sana Mheshimiwa Diwani na nampa asilimia kubwa sana kwa sisi vijana kutupa fursa kama hizi kuonesha vipaji vyetu, na mimi na imani asiendelee, anaendelee kufanya kama hivi, kutuanzishia mashindano kama haya, huenda na sisi Mwenyezi Mungu akatujalia inshallah tuka kama wale ambao wanafanya wenzetu waliokuwepo juu huko. Kwa hiyo naomba mheshimiwa isifikie hapa, aendelee na aendelee zaidi na zaidi na zaidi.
Kwa jina naitwa Athmani Mtego Mohamedi. Kwa hiyo gemu ya leo ilikuwepo tafu kwa sababu gemu ya kwanza tulifungwa goli 2-0 na Kitoni. Kwa hiyo tukaona si kesi, tulirudi na tukajipanga vizuri. Kwa hiyo leo tumepiga na sisi 2-0.
Kwa maana hiyo nataka kuniambia wewe ni mshabiki wa Butiama?
Mimi si mshabiki tu, ni moja ya viongozi wa pale. Kwa hiyo ile timu ya kwanza tuliofungwa 2-0, tuliamua kubadilisha leo kikosi na unakiona kikosi kimekuja kikosi kipya. Pia Tumeutengua na ule uongozi, baadhi ya kocha kidogo leo tumemwambia akae pembeni, ameishughulikia timu kocha msaidizi, na ndio maana tumepata mafanikio hayo.
Kwa jina naitwa Aisha Hamisi Omari Gomba.
Ndio.
Natokea Kitoni.
Ndio.
Nimekuja kuangalia michezo hapa uwanjani, nashukuru michezo inaendelea vizuri.
Ndio.
Hamna tabu yoyote. Mimi kwa upande wangu mimi timu yangu ya kwanza Kitoni, ya pili Dochovele.
Sawa, unamwambiaje mheshimiwa diwani kwa kuandaa mashindano haya?
Namshukuru Mungu, mheshimiwa diwani, Mwenyezi Mungu amjalie uheri na salama kwa kuandaa mashindano haya, yapo vizuri sana. Kajitahidi kwa kweli. Yaani kwa kweli washabiki wa kike wapo kidogo, tujitahidi waje wengi zaidi ili tuwape nguvu wachezaji wetu na wanachama wote wanaoshiriki michezo.
Bwana, nashukuru kwa mpambano huu ambao ulioasisiwa na mheshimiwa diwani katika kata hii ya Miburani. Ninachangamsha sana kwa upande wa vijana, kwa hiyo tunashukuru kwa hilo. Na mimi nazungumza hapa ni mwenyekiti wa kijiji Miburani, na naomba dua kombe hili nilipate mimi katika kijiji cha Miburani. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah taala anibariki kwa hilo.
Kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Shehali Maalim Dao.